Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Naam, mtazamaji wa Mwanamteule Media, karibu katika mjadala. Kwa utambulisho tu, hapa nina katibu wa Chadema kanda ya Ziwa Victoria, lakini pia ninaye mhasibu wa BAWACHA kwa upande wa mkoa wa Mwanza, Bi Veronica Punju, lakini katibu wa Chadema Bwana Zakaria Obadi ambaye ninaye hapa pia naye ni moja ya washiriki ambao tutakujuza tunazungumza nini. Mbali na hao nina Bi Paskazia ambaye yeye ni katibu wa Chadema wilaya hii ya Sengerema, lakini pia nina Hidaya Mswanduru ambaye ni mwenyekiti wa BAWACHA kwa upande wa wilaya hii ya Sengerema. Karibuni sana washiriki wangu katika mjadala huu mfupi. Ndio, tuanze moja kwa moja na katibu wa Chadema kwa upande wa kanda hii ya Ziwa Victoria. Leo mmeingia katika eneo hili la Sengerema ambalo kimsingi ni moja ya maeneo yenu ambayo katika zile harakati ama mwendelezo wa maandamano mmefika hapa ili kuwasilisha nini? Kwanza tuanze katika hilo. Karibu sana
Asante sana. Mi kama ulivyosema naitwa Zakaria Obadi, katibu wa Chadema kanda ya Victoria. Tumekuja hapa na kimsingi tuko hapa toka tarehe 12 mwezi wa 4 2024, na kazi iliyotuleta hapa Sengerema ni moja tu, kufanya maandalizi tukiwa na wenzetu wenyeji, maandalizi ya maandamano ambayo yalitangazwa na Chadema, na maandamano haya yanafanyika kwenye mikoa yote ya Tanzania, na kwa sababu Mwanza kwa maana Nyamagana na Ilemela tushafanya, tukaona sasa tutafute wilaya nyingine kwa maana ya Sengerema na jimbo la Sengerema tuje tufanye. Kwa kipindi hichi kwa mkoa wa Mwanza maandamano yatafanyika jimbo la Sengerema mjini na yatafanyika tarehe 27 mwezi wa 4 2024, na maandamano haya yataongozwa na mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Mbowe akiwa na mwenyeji wake Mheshimiwa Wenje na viongozi wengine wa chama ngazi ya taifa na kanda na mikoa. Kwa timu ziko hapa zinafanya kazi ya kusukuma maandalizi, na maandamano haya ifahamike tu kwamba si maandamano ya wanachadema. Haya ni maandamano ya Watanzania wote wote kwa ajili ya kuirekebisha serikali, kwa sababu vyama vya upinzani lengo moja tu, kazi yake ni moja, kuirekebisha serikali iliyopo madarakani, kwa sababu haina kioo. Serikali haina kioo cha kujitazama. Kioo chake ni vyama ambavyo havijaingia madarakani, vinaikosoa, vinairekebisha ili iweze kuwatumikia sawasawa wananchi. Kwa tunakuja Sengerema kwa ajili ya kuikosoa serikali, kuirekebisha serikali ili ijirekebisha, lakini ikishindwa kujirekebisha basi wananchi wanaweza wakaiondoa madarakani kidemokrasia. Kwa hiyo ndio kazi ambayo tunaifanya hapa hapa Mwanza, lakini pia tuko Geita na penyewe tunafanya maandalizi hayo hayo. Nimetokea Geita, nafanya shunting za Geita na Kagera na Geita na Sengerema, lakini pia Bukoba manispaa kwa maana ya Kagera na penyewe tumeshafanya maandalizi. Maandamano ya Bukoba manispaa yatafanyika tarehe 22 kesho kutwa mwezi wa 4 2024, na mwenyekiti wa chama taifa atafika kesho hapo kwa ajili ya maandamano. Akimaliza Bukoba manispaa atakuja Geita tarehe 24 na tarehe 27 atakuwa hapa.
Bwana Zakaria, kabla hatujaelekea kwa wachangiaji wengine, nini ambacho mlikusudia kwamba tukiona hiki kimefanyiwa kazi basi sisi tunaweza tukatulia, ama ni nini ambacho hakijafanyiwa kazi ambacho bado kinawasukuma kuendelea kuandamana? Na je, mnaona njia ya maandamano inaweza ikawa suluhu ya kupata majibu ya kile ambacho hakikutekelezwa ama kusikilizwa?
Asante. Kwanza tulikuwa na wakati tumeanza maandamano tulikuwa na ajenda kama 4 hivi 5. Ajenda ya kwanza ilikuwa ni kuitaka serikali ije na mpango mkakati wa kupunguza gharama za maisha kwa Watanzania. Utafahamu maisha Watanzania wanalia sana. Gharama zimeongezeka sana za maisha, bei za bidhaa zimepanda juu, nauli zimepanda juu, kila kitu hakishikiki. Kwa hiyo tulitaka tuishinikize serikali ije na mpango mkakati wa kupunguza gharama za maisha. Na ukumbuke, ukiona maisha yamepanda, maana yake Watanzania wanakamuliwa kweli kweli. Kodi zimeongezeka, tozo, ushuru, mama ntilie tu mwenyewe anatozwa hela nyingi, anayeuza mboga mboga naye akikutana na halmashauri anatozwa hela, muuza samaki mwenye samaki watatu naye anatozwa hela. Kwa hiyo maisha yanakuwa magumu. Kwa hiyo tulitaka hiyo. La pili, tulitaka serikali Iondoe miswada mitatu ambayo ilikuwa haijasainiwa, mswada wa vyama vya siasa, mswada wa sheria ya uchaguzi na mswada wa tume ya uchaguzi. Tulitaka serikali iondoe hiyo miswada. Kwa bahati mbaya serikali imefunga macho, imeziba masikio, haijaiondoa, imesainiwa na juzi imekuwa sheria. Lakini sasa tunaendelea na tunasema serikali iheshimu maoni ya Watanzania. Tumeshaiambia haijasikiliza, tunataka iheshimu maoni ya Watanzania na ikiwezekana sasa irudi nyuma, itazame hizo sheria ambazo imesaini juzi, iziondoe na tuje na mpango mwingine mzuri wa kuhakikisha kwamba tunapata katiba mpya na ambayo itatuongoza Watanzania. Kwa hiyo kwa kifupi, yote ambayo tumekuwa tukiyadai kuanzia maandamano ya Dar es Salaam, Arusha, Mbeya na Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya na Arusha, kwa 100% hayajafanywa kazi. Kwa sisi tuna wajibu sasa wa kuendelea kuisukuma kwa kupitia kwa wananchi, kuwaelimisha wananchi, na maandamano haya hayatakuwa na kikomo kama serikali itaendelea kuziba masikio. Kwa hiyo tutaendelea kuisukuma serikali kidemokrasia kwa kweli, kwa sababu ni haki ya Watanzania kukutana na kuiambia serikali juu ya mambo ambayo wanadhani hayaendi sawa sawa na kuirekebisha. Kwa hiyo tutaendelea kusukuma na wakijirekebisha basi tutaona wamejirekebisha. Lakini ninaona mwelekeo wetu ni kwamba maandamano haya, pamoja na kwamba tunaandamana na kufanya mikutano ya hadhara, lakini tunauandaa umma kwa ajili ya kuiwajibisha serikali. Namna ya kuiwajibisha serikali ni kuiondoa serikali madarakani ili vije vyama vingine ambavyo
Yangu ya msingi tunataka kufahamu kwamba kama yote ambayo yalipigiwa kelele wakati ule yakazungumzwa, wakapaza sauti kama Chadema, kwa mujibu wa katibu hapa kwa asilimia karibu 100 hayajatekelezwa. Ni nini Chadema wanapata nguvu wanazipata wapi za kuendelea na mjadala ama harakati hizi za maandamano ili kudai kile wanachosema kwamba ni ukombozi na ugumu wa maisha kwa Watanzania? Nielekee kwa mhasibu wa BAWACHA kwa Bi Veronica. Vipi ushiriki wa wanawake katika harakati hizi na nini ambacho mnasaidia kwa sehemu yenu kwa kauli ambazo zinatolewa na viongozi?
Asante sana mwandishi wa habari. Ni kujibu swali lako kwamba ushiriki wa wanawake umekuwa ni mkubwa sana. Hata kwa sasa tulioko hapa unaona wanawake ni watatu na mwanaume ni mmoja. Hivyo inaonyesha kuwa ni nguvu kubwa sana wakina mama tulio nayo kwa ajili ya swala hili. Lakini pia ushiriki wetu ni kuwaelimisha akina mama waelewe kwa nini tunahitaji katiba mpya na ni kwa nini tunataka tume huru ya uchaguzi. Maana huwezi tu kumuingiza mtu barabarani kumwambia tunafanya maandamano. Lakini cha kwanza tuwaelimishe kwa nini tunataka katiba mpya. Basi tunawaelimisha kwamba kwa nini tunataka katiba mpya. Mara nyingi nimekuwa nikiwaelimisha kina mama nikiwa nimeenda na misingi ya vitu vitatu, kwamba katiba yetu iliyoko madarakani kwa sasa ni katiba ya muda mrefu ambayo iliandaliwa na Watanzania walio wachache. Lakini kwa sasa Watanzania tuko wengi, hivyo hatuwezi kuendelea kuongozwa na mawazo ya watu wachache ingali tupo Watanzania wengi wenye mawazo mengi. Kwa hiyo tunaweza tukachukua mawazo ya huyu na yule yakaleta kitu kimoja. Lakini mbili, katiba yetu iliyo madarakani inampa uwezo na uamuzi mkubwa sana rais aliyoko madarakani, kiasi kwamba siku tunaweza tukapata rais ambaye hana uelewa mkubwa, anaweza akaiuza nchi na bado katiba ikamlinda. Swala la tatu, wakati katiba inaanzishwa kulikuwa hakuna vyombo vingi vya utandawazi, mfano kama sasa tuna mavyombo ya habari, mambo ya simu, teknolojia za kisasa hazikuwepo. Hivyo basi teknolojia hizi ziwekwe katika katiba na sio kufanyiwa marekebisho, ili tuweze kujikwamua na maisha yetu. Kwa sasa tunahitaji katiba mpya. Kwa hiyo sasa ukimwelewesha hivyo mwanamke anakwenda kuelewa sasa nini maana ya kuhitaji katiba mpya. Si kwamba tu tunaingia barabarani hivyo. Hata leo hii tumefika hapa, kuna wenzetu wako vijijini kwa ajili ya kuelimisha kina mama pia waweze kujitokeza kwa wingi kudai katiba mpya na kudai pia tume huru ya uchaguzi, lakini kwa kuwapa elimu pia kwa nini tunahitaji katiba mpya.
Wanawake wa hasa baraza la wanawake wa Chadema BAWACHA, Walipiga makofi aliposimama Mama Samia Suluhu Hassan. Siku ile wamemwalika siku ya wanawake bila shaka mwaka jana, katika rekodi na rekodi zinasema hivyo. Ni nini ambacho walifurahishwa nacho kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mama na ambaye walimwalika, na bila shaka kuna kitu ambacho aliwavutia? Ni nini ambacho ilionekana kwamba sasa katika hiki tunaweza tukazungumza kauli moja?
Kina mama wa Chadema walipiga makofi na kufurahi baada tu ya rais kukubali mwaliko. Yaani kile kitendo cha kukubali mwaliko wetu ndio maana tulifurahi, lakini sio kitu kingine chochote. Tulifurahi maana kina mama asilimia kubwa ya mateso na mahangaiko yote ndani ya taifa letu, wahanga wakubwa huwa ni akina mama na watoto. Lakini sasa haya tunayazungumza pembeni, lakini kama tumemuita yeye rais wa nchi, kasikia na kakubali kuja kusikiliza.
Watanzania wana kiu ya maendeleo na wanadhani kuna mahala fulani kama nchi tumekwama kwa sababu ya ukinzani mkubwa wa kisiasa, kwamba upande wa chama tawala hauamini pengine vyama vya upinzani kwamba ni sehemu ya Watanzania na wanaweza kuiendesha hii nchi. Kwa hiyo nadhani wanawake, kitendo cha mwanamke mwenzao kuonesha kwamba yuko tayari kuruhusu demokrasia ya ushindani na atakayeshinda ashinde, atakayeshindwa akubali kuongozwa na wenzake, nadhani ndio sababu ya msingi ambayo waliona kwamba tunakokwenda ni kuzuri zaidi. Kwa hiyo waliona sasa siasa za ushindani zinarejeshwa, mwenye ushawishi kwa wananchi atachaguliwa na atatangazwa, asiyekuwa na ushawishi kwa wananchi atasubiri, atajipanga, atasubiri awamu nyingine. Hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa kabisa iliyosababisha kwamba wanawake waone kama kuna nuru inakuja baadaye.
Asante sana, nitarejea kwako pia katika majumuisho. Nielekee sasa kwa Paskazia. Kwa nini Chama cha Demokrasia na Maendeleo hakijashiriki uchaguzi mdogo wa kata ya Buzilasoga ambayo ipo ndani ya wilaya hii ya Sengerema?
Asante ndugu mtangazaji. Hatujashiriki chama chetu katika uchaguzi mdogo wa kata Buzilasoga kwa sababu uchaguzi ule wa mwaka 2020 ni uchaguzi ambao sisi Chadema hatukutambua kutokana na zile sintofahamu zilizojitokeza kwa wakati ule. Ndio maana hata yalivyotangazwa marudio ya uchaguzi huu Chadema hatukushiriki kwa sababu ulikuwa ni mwendelezo ule ule. Lakini bado wakati huo Chadema tulikuwa bado tunadai tume huru ya uchaguzi, bado tunahitaji katiba mpya. Sasa kama matakwa yetu tulikuwa tunadai ilikuwa bado hajatekelezeka, ilikuwa ni ngumu sana kuingia kurudi tena kwenye ule uchaguzi, kwa sababu uchaguzi ule ulikuwa ni mwendelezo wa kipindi kile cha 2020. Ndio maana sasa tukabaki na bado chama chetu kilikuwa bado hakijatoa tamko la aina yoyote ya kwamba je, tunagombea au hatugombei. Na ndio maana mpaka sasa bado wanaendelea kuweka mipango ya kwamba tutashirikije katika chaguzi zinazokuja. Ndio maana Chadema hatukushiriki. Lakini bado cha tatu, waliokuwa wakisimamia uchaguzi ule ni wale wale ambao walishiriki kufanya mambo yasiyofaa kipindi cha mwaka 2020. Ndio maana tukaona tunakwenda kupoteza muda.
Mtazamaji, umesikia hapa katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa upande wa Sengerema akitoa sababu za kwa nini hawakushiriki katika uchaguzi huo wa kata ya Buzilasoga. Baadaye nitarejea, labda pengine uniandalie jibu. Huoni kama ni sababu ya kufanya mazoezi kwamba mngejipima katika uchaguzi huo ungetoa mwelekeo wa kule mnakokwenda, ama tulimalize kabisa hilo kwamba isingewajenga kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo mngeshiriki katika uchaguzi huo ukawapa dira kule tunakokwenda, umebaini nini? Kwa sababu madai hayo nayo yatoa uko nje na zile harakati, pengine labda mngekuwa mle ndani mngebaini mambo mengi ambayo yangewapa nguvu na maarifa na kubaini kasoro ambazo unazidai mkiwa ndani ya harakati zenyewe.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa nakiri kupokea ile barua ilikuwa imeletwa ya kushiriki na yule msimamizi wa uchaguzi, nami nikaijibu kwa maandishi kwa nini sitashiriki. Lakini pia kwamba ningeweza kushiriki nikapata uzoefu. Mimi nilishiriki mwanzo mwisho kufuatilia siasa zilizokuwa zikifanyika kule. Hakuna tofauti yoyote ambayo ilikuwepo na wala hakuna chochote cha kujifunza pale. Kwa sababu nakumbuka kulikuwa na chama hiki kidogo cha ADC kiliwela nini, kwa sababu tulikuwa tunafuatilia. Kwa hiyo hapo kweli kigeni, badala ya kwenda kupoteza muda, ndio maana tukwenda sisi kupoteza muda. Kwa hiyo sio kama hatukujifunza, tumejifunza. Mambo yalikuwa bado yale yale.
yaliyotendeka mahali pale.
Asante mtazamaji, hayo ni maelezo ya Bi Paskazia na ni mtizamo wake pia kuhusiana na hicho ambacho kimefanyika katika kata ya Buzilasoga, kwa maana ya kwamba uchaguzi mdogo ambao umefanyika hivi karibuni mwezi uliopita, mwezi wa watatu, na Chama cha Mapinduzi kikaibuka kidedea, lakini kwa mujibu wa maelezo hayo ni kwamba haki haikutendeka. Sasa nielekee kwa Hidaya. Vipi upepo wa ushiriki wa wanawake katika eneo hili la Sengerema linaleta taswira ya kwamba tunakokwenda mwitikio unaweza ukawa mkubwa, ama kwa maelezo ya Paskazia sasa mmevunjwa moyo kiasi cha kwamba hakuna haja ya kuendelea na harakati?
Oh, asante ndugu mtangazaji. Kwa imani inayoendelea na kazi tunayoifanya Chadema, kwa hiyo tuna imani kabisa wamama watakuwa wengi, watashiriki nyadhifa kusimama kutetea haki zao, na wamama wengine ambao hawa tayari. Kwa tuna imani jimbo la Sengerema Chadema akina mama tunawaunga cheni moja, tuwe kitu moja, tukapambanie wanawake wenzetu, kwani sisi ni wahanga wa nchi hii. Hata ukiona mfano Mama Samia tulivyomwalika kule kwenye, alishiriki na sisi, kwani alipigiwa makofi kwa sababu ni mwanamke aliyepo anatuongoza, na tayari pia na yeye ni muhanga, kwani hata kwenda kuitwa mama ni sawa na sisi tulioko Chadema, na yeye anaitwa mama. Kwa hiyo wanawake wa Sengerema kwa kata hizi 26 wako tayari kusimama sehemu mbalimbali kwa ajili ya serikali za mitaa kuongoza, na pia hata uchaguzi ulioko mbele yetu, uchaguzi mkuu, na imani wa mama watashiriki kwa sababu tayari somo linaendelea na wanaona kwamba hawa mama walioko Chadema mbona wanaweza, hata sisi tunaweza. Kwa hiyo wataunga cheni pamoja na nafasi hizo za serikali za mitaa.
Asante sana. Kwa mjadala wetu tunaelekea kutamatisha, lakini katika majumuisho kwa dakika moja moja angalau, umesema Bwana Zakaria kwamba karibu 100% hajatekelezwa ambayo yalikuwa matakwa ya Chadema. Sasa unafikiri maandamano haya na hizi harakati ambazo zinafanyika zinaweza kupindua mwelekeo wa maandamano yasiyokoma kwa mjibu wenu yanaweza yakasaidia kwa kiasi chochote kubadilisha upepo?
Naam, yatabadilisha kwa asilimia kubwa sana. Tunachokifanya ni kuandaa umma kwanza kujitambua, kujifahamu, lakini pia kuwa tayari kupigania haki zao. Na hili ni vuguvugu la kudai haki za watu. Kwa hiyo ni hatua za mwanzo kabisa ambazo tunaamini hasa tunapokwenda kwenye chaguzi za serikali mitaa na vijiji na uchaguzi mkuu, Watanzania watakuwa wako tayari sasa kudai haki zao. Pia umma kwa ujumla. Serikali yoyote duniani inaogopa sana watu. Watu ndio wanaoiajiri serikali. Watanzania wawe tayari kuikosoa serikali, kuizuia serikali, kulinda rasilimali za nchi, ili mambo haya yanayoendelea sasa hivi yakomeshwe mara moja. Kwa mimi naamini kwamba tuna mwelekeo wetu ni mzuri. Utakumbuka Mwanza tulikuwa na maandamano makubwa sana. Hakuna aliyetegemea kwamba tungekuwa na watu wengi kiasi hicho, wanatembea zaidi ya kilomita 18 kutoka Buhongwa mpaka Furahisha, wengine kutoka Igoma kilomita 14, kutoka airport kilomita 10, walitembea kwa miguu, hatukuwalipa chochote, walitoka makwao. Arusha tumekwenda tukanyeshewa mvua, wote walitembea hao. Hiyo ni commitment kubwa sana ambayo serikali ambayo ni serikali makini inatakiwa kabisa isipuuze hayo maandamano. Kwa hivyo ni imani yetu kwamba tutaendelea kuandaa Watanzania. Ndio maana sasa tuko Sengerema, tukimaliza Sengerema tutakwenda kwenye kila jimbo, tukimaliza kila jimbo tutakwenda kila kata, kila mtaa na kila tawi, ili siku ya mwisho Watanzania hawa wawe na uwezo wa kujiorganize na kudai haki zao. Kwa naamini mambo haya yatabadilika. Wito wangu kwa Watanzania wana Sengerema, tarehe 27 ni siku ya kufanya mabadiliko katika jimbo la Sengerema. Wajiandae, washiriki, waje kwa wingi. Tuna majukumu mengi nafahamu, lakini nawaomba sana siku ya tarehe 27 mwache majukumu yenu ili muje muoneshe nguvu ya umma, na mkifanya hivyo serikali itakuwa na usikivu wa kuwasikiliza. Serikali lazima itawasikiliza. Yeah.
Asante sana kwa katika majumuisho, tukielekea kutamatisha kabisa kwa dakika moja, unieleze Veronica, imenukuliwa na imekuwa ikionekana namna hiyo kwamba Chadema wao wanaona kila kitu ni kuonewa.
Kwamba kila kitakachofanyika ni kuonewa. Je, madai hayo yana ukweli namna gani? Kwamba kwa mujibu wa maelezo ya Bwana Zakaria kwamba pamoja na kupiga kelele, pamoja na kusimama kwenye majukwaa, pamoja na Mheshimiwa Rais kualikwa na kuonyesha mwitikio, pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuruhusu vyama vya siasa vifanye mikutano yake, kwa maana ya kutanua demokrasia, watu wa interact, wa mahusiano baina ya chama na chama, watu, lakini bado Chadema inaonekana kwamba hairidhishwi na kinachofanyika. Kwa nini sura inaonekana namna hii?
Asante sana mtangazaji, naomba nikujibu swali lako kama ifuatavyo. Taifa letu linaongozwa na kanuni, sheria na taratibu zilizokubaliwa na sisi wenyewe wa Tanzania. Kwa nini Chadema tunalalamika? Tunalalamika pale pewa madaraka hayo wanayatumia vibaya sasa kwa ajili ya kukandamiza vyama vya upinzani. Nadhani itakuwa nimekujibu vizuri, naomba kuwasilisha.
Asante mtazamaji, tumalize na wachangiaji wawili wa mwisho. Bi Paskazia, kama kuna lolote, karibu sana katika majumuisho.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi rai yangu ninachoomba tu Watanzania wote, siku ya tarehe 27 tukutane Sengerema kama ambavyo tumekwisha kutambulisha ya kwamba tutakuwa na maandamano. Maandamano yetu yataanzia maduka matatu na tutamalizia na mkutano wa hadhara mkubwa stendi ya zamani Sengerema mjini pale katikati. Hivyo niwaombe, maandamano yetu ni amani kabisa. Tunaamini watu wote mtakuja, njooni msikilize kwa nini Chadema tunaandamana, na asiyejua chochote kile basi siku hiyo atakuja kusikiliza na atakuja kuelewa na atajifunza.
Hidaya, kuna neno lolote la nyongeza wakati tunaelekea kutamatisha?
Nyongeza yangu ni kwa hasa tu wa mama tushiriki hiyo siku ya maandamano kwa jimbo zima la Sengerema. Tunazo kata 26. Kama mimi mwenyekiti baraza hili la kina mama, hizo kata 26 nawalika kabisa wamama kwa nguvu ya umma tulionao Chadema, tuungane wamama wote tunaenda kuidai haki, sio ya Chadema, ni ya nchi nzima. La kwangu ni hiyo sehemu ya wamama wa jimbo la Sengerema.
Asante sana mtazamaji wa Mwanamteule Media, mimi nikushukuru sana. Nilikuwa na wageni wangu hapa, nilikuwa na Zakaria Obad ambaye ni katibu wa Chadema kanda ya Ziwa Victoria, Veronica Kunju ambaye ni mhasibu Baraza la Wanawake Chadema Bawacha mkoa wa Mwanza, lakini pia nilikuwa na Paskazia, lakini pia nilikuwa na Hidaya ambao wao ndo wenyeji hapa. Paskazia ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa wilaya ya Sengerema, lakini pia Hidaya ni yeye ni mwenyekiti baraza la wanawake Chadema kwa upande wa wilaya ya Sengerema. Basi usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo zinatoka katika dawati letu. Asante.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.